Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, ni mwema tena sana. Mungu anatupatia muda kama huyu. Haleluya, haleluya. Marafiki zangu zote na wasalimu katika jina la Yesu. Wa ndugu yangu wa Kongo, wa ndugu yangu wa Rundi, wa Nyarwanda, wa ndugu yangu wa Kenya, wa Tanzania. Mungu awabariki, awabariki. Na wapenda, na wapenda bila sababu. Haleluya. Basi twende tuangalie neno la Mungu siku ya leo. Twende tuangalie neno la Mungu. Mbele ya kusoma, twende kuombea hii neno. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nasema asante muda kama unatupatia Mungu. Asante Yesu Kristo kwa hii neno unaenda kuleta siku ya leo kusema mioyo ya watoto yako Bwana. Naamini kama Yesu Kristo hii mahubiri neno hili haiko neno itaenda kuanguka kumajiwe na kufasi mahali piko mamiba, lakini najua itaenda kuanguka mahali pazuri. Yesu, naenda kuacha huyu mama, baba, kaka, na muacha ndugu yangu rafiki mwema, umsaidie ili aelewe ili neno lako siku ya leo. Sema nao, badilisha maisha yao. Kristo ubariki na hili neno kwa jina la Yesu Mwokozi wa maisha yetu, na kushukuru nasema amen. Haleluya. Leo neno ambayo tulikuwa tunatafuta kujifunza ni how do you receive the Holy Spirit? How to receive the Holy Spirit. Jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu. Nitakuonesha aina kama tano kama sita ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni walazima sana katika maisha yetu ya Ukristo. Mkristo bila Roho Mtakatifu ni bure. Huduma yoyote bila Roho Mtakatifu ni bure. Kanisa lolote bila Roho Mtakatifu ni bure. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu tunamhitaji katika muda kama huyu mubaya, muda mgumu. Ndugu yangu, acha tuangalie kwanza huu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Twende kuangalia katika maandiko ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 2. Nikusomee. Biblia inatuambia seme, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ikiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Naenda kuonyesha katika maandiko ya Yohana sura yake ya 14 mpaka 16 nasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni lazima upokee kitu ambayo unajua, usipokee kitu ambayo haujui. Wakati ukijua kama Roho Mtakatifu ni Mungu, utaogopa kutenda dhambi. Utaogopa ndugu yangu. Mungu hawezi kukuya katika maisha ya mtu kama mtu yeye mtu, ndugu yangu mpendwa, iko ndani ya dhambi. Hawezi kumpokea Roho Mtakatifu kama unaishi ndani ya dhambi, sababu yeye ni Mungu. Ndio kitu cha kwanza lazima uelewe, Roho Mtakatifu ni nani. Watu wengi siku hizi wako wanapokea Roho Mtakatifu, wanawaombea Roho Mtakatifu, kisha wanakosa mafundisho. Ndiyo maana wengi wanampokea kisha kesho wanampoteza. Sababu ya nini? Hawamuelewi Roho Mtakatifu ni nani. Kila kia kukuambia siku ya leo kama Roho Mtakatifu ni Mungu. Kitu cha pili kwa kusema wewe ndugu yangu mpendwa upokee Roho Mtakatifu ni kutubu zambi zako. Toba, tubu zambi zako ndugu yangu mpendwa. Ukitubu zambi zako, Roho Mtakatifu utampokea. Hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu wakati unaishi maisha ya zambi. Maisha yako ni baridi, sio moto. Maisha yako ni maisha ya kupenda vitu vya ulimwengu, mambo ya ulimwengu. Unaishi mu vitu vya ulimwengu, uko na mazambi za siri. Ndugu yangu, hautampokea Roho Mtakatifu. Ye peke Mungu anasema Tuwe watakatifu sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Watu wanapokeaka Roho Mtakatifu Roho Mtakatifu ni watakatifu. Watu wanaishi katika maisha ya utakatifu. Hauwezi mpokea Roho Mtakatifu wakati uko muzambi, hauwezi kukuya ndugu yangu. Katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 38, Biblia inasema waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengi, tutendeje ndugu zangu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la zambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakati mitume, wakati walikuwa kwa chumba cha juu, wakati Roho Mtakatifu alishukia wa mitume, kulikuwa waamini na kulikuwa wengine walikuwa sio waamini. Wakaona jinsi Roho Mtakatifu akashuka, watu walikuwa mahali pale, walikuwa wanasema lugha tofauti, walikuwa wanasikia watu wanaongea malugha tofauti, malugha ya kigeni, lakini wote walikuwa wanasikilizana, wote walisikia, wako wanasifu makuu na maajabu ya Mungu. Walikuwa mahali pale ndugu yangu, Biblia inasema palikuwa mtetemeko, wakaona kama ulimi wa moto ulikuwa juu ya nini? Ya watu. Roho Mtakatifu alishuka kama mfano wa ulimi wa moto. Ndugu yangu, wakati waliona pale wakashangaa, wale ambayo sio waamini, wale ambayo ndugu yangu mpendwa, wakaanza kusema nini? Hivi vitu ni vitu gani? Wakashangaa, wakaanza kuambia, wakaanza kujiuliza, hawa watu ni ulevi, wamelewa, wamekunywa mvinyo, walilewa. Lakini Biblia inasema Petro alijazwa nguvu, alikuwa na nguvu, akasimama kwa ujasiri, kwa sababu alikuwa alijazwa Roho Mtakatifu. Akawaambia, hawa watu hawakukunya pombe, hawa watu saa hii nakwambia ni saa 3 ya mchana. Akawaambia ile ahadi ambayo Mungu aliahidia watu wake, njoo mnaona hivi vitu, njoo mnaona hii mambo inatokea leo. Katika akamwambia juu ya Yoeli, gisi Yoeli amesema, alitabiri akasema wakati wa mwisho watu watapokea Roho Mtakatifu, watu watajazwa Roho Mtakatifu katika wazee wa baba, watumishi wake, wanaume, wanawake. Akasema wa vijana vyenu, watoto wenu wataona mandoto. Akamwambia ile ahadi ile ya nabii Yoeli alisema leo inatimilika. Sasa Biblia inasema wakachomwa mioyo yao. Wakati walichoma mioyo yao wakamwambia Petro, tufanyeje ndugu zangu, tufanye nini na si tumupokee Roho Mtakatifu, na si tujazwe Roho Mtakatifu? Petro akawaambia, tubuni zambi zenu nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ndugu, huwezi kupokea Roho Mtakatifu kama uko mtu mwenye ambao unaishi muzambi. Unaishi muzambi ndugu yangu, hautampokea hata siku hata moja. Hakuna gisi ndugu yangu mpendwa, uko mtu ambayo kamugulukako kiko kudunia kule, unapenda mambo ya dunia, vitu vya dunia, mafashion ya dunia, kisha unasema kuna Roho Mtakatifu. Ulilala mubusharati busubuhi, unalamuka unaenda kusema kwa lugha kukanisa. Hiyo sio lugha ya Mungu. Ile lugha utasema ni ya kwa shetani. Ule Roho Mtakatifu utasema kwa nani wa kutoka kwa shetani. Ukiona kama uko mtu wa kukunya kapombe, kapombe unakunyaka, ndugu yangu, sio Roho Mtakatifu. Kisha unasema kwa lugha. Yaani Roho Mtakatifu unakunya pombe, kisha maliza kunywa pombe, kesho asubuhi unalamuka unaanza kusema kwa lugha. Maana yake unakunya pombe unalewa, kisha usiku unakusema kwa lugha. Hiyo sio lugha ya kutoka kwa Mungu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kama unaishi maisha ya dhambi, kama uko mlevi, msharati, mchonganishi, mtu wa uchonganishi, mtu wa hasira, hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu. Mchoyo, mwizi, mongo, hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu hata kuyaka hata siku hata moja. Roho Mtakatifu anakuya kwa watu ambao walitubu, walikiri dhambi zao, wakaacha dhambi zao, wanaishi maisha ya utakatifu. Utamupokea Roho Mtakatifu kama ukitubu dhambi zako. Tubu dhambi zako ndio utamupokea, utapokea hiyo ahadi.
Ni ahadi wa kila muamini wote atapokea Roho Mtakatifu, lakini kuko condition. Kuko condition ndugu yangu, kuna masharti ya wewe kumpokea kwanza Roho Mtakatifu. Lazima kitu cha kwanza ni kutubu zambi zako. Ukishatubu zambi zako ndugu yangu, basi utampokea Roho Mtakatifu. Kingine kitu ni kuambie, kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Unapaswa kuwa na ile kiu ndani yako, hamu ndani yako ya kumpokea Roho Mtakatifu ambayo ni Mungu. Hawezi kukia kwa maisha yako. Mungu hawezi kukia kwa maisha yako kama umuiti, kama umtafuti. Unapasha kumtafuta Roho Mtakatifu kupitia wewe kuwa na hamu ya kumtafuta. Research, do research, mtafute, muite usiku na mchana, mtafute, ukuwe na ile kiu ya kumtumikia, kiu ya Roho Mtakatifu ndio atakuya. Hawezi kukuya kama umutaki. Hauwezi hata ufanye nini, hauwezi mpaka sasa unamtaka, unamtamani, akuye atakuya, sababu ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu akuyaki kwa mtu mwenye hataki. Hawezi kukuya. Uko na choice ya kupenda kuishi mudunia, uko na choice ya kupenda kuokoka, uko na choice, ni wewe, is your choice. Wewe uamuzi wako ndio utafanya Roho Mtakatifu anakuya. Kama ukiamua kusema nitabakia mudunia, basi hata kuyaka tofanye nini. Kama ukiamua mie nataka kwenda kumtafuta Roho Mtakatifu, atakuya, sababu ni ahadi. Ahadi, kila mtu wote ukimwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na kutubu dhambi zako, utampokea Roho Mtakatifu. Basi katika maandiko ya nini ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 mpaka 38 natuambia seme, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe, aniamini mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili alilisema katika habari ya Roho ambaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Anakuambia mtu akiwa na kiu atakupatia maji ambayo ni neno la Mungu, ambayo ni Roho Mtakatifu. Alikuwa anaongea, Biblia inasema alikuwa anaongea habari za Roho Mtakatifu kukuya kwa maisha yako. Njoo hivyo, kuwa na kiu, mtafute Mungu kwa bidii, upende ujazwe. Roho Mtakatifu atakuya na atakujaza, atakuwa ndani yako. Kingine kitu kingine, ukuwe mtu wa kuomba. Roho Mtakatifu, tunampokea Roho Mtakatifu kupitia kuomba. Unaweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia maombi ya binafsi, mtu ye binafsi, mtu ye peke anajitakia, mtu ye peke. Unaweza kumpokea Roho Mtakatifu kupitia kuomba. Tunapokeaka Roho Mtakatifu kupitia kuomba. Hauwezi kupokea Roho Mtakatifu wakati uko very busy, uko busy na vitu vya dunia. Hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu wakati shift 24 hours uko mshift kuanzia Monday to Sunday, uko mshift, hakuwagi na wakati wa kuomba, auombaki. Utampokea Roho Mtakatifu wapi? Hakuna gisi. Roho Mtakatifu hawezi kukufata kukazi, hata kukufata hautampokea Roho Mtakatifu kukazi, hautampokea Roho Mtakatifu kwa mu distraction, vitu vya ulimwengu, vitu vya dunia, maluyenge ya dunia, hautampokeaka Roho Mtakatifu. Ukikuwa mtu wa hivyo, haukwagi na maombi, haukwagi haongeaki na Mungu, hauzungumzaki na Mungu, ukitaka kuomba ni udhaifu, kulala, kusinzia. Ndugu yangu, hautampokeaka Roho Mtakatifu. Unampokea Roho Mtakatifu kupitia kuomba, kupitia kumtafuta kumaombi. Tunampokeaka Roho Mtakatifu kupitia kuomba. Katika maandiko ya Luka sura ya 11 mstari wa 13, Luka inasema nini? Basi ilikuwa nyinyi mulio waovu munajua kuwapa watoto wenu vipawa vyenu, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu nao wamuombao? Unasikia? Tunampokea Roho Mtakatifu kupitia kuomba. Omba, Roho Mtakatifu atakuya. Hauwezi kupokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu mpendwa, huko muluyengea vitu vya dunia, vitu vya dunia, mambo ya dunia. Hauna muda wa kutafuta uso wa Mungu. Ndugu yangu, hautampokeaka. Tafuta kwanza uso wa Mungu, kuwe mtu wa kutafuta mtu wa Mungu, kuwe mtu wa maombi, mtu wa kuomba. Maombi yako binafsi, mtu we peke, unaweza kumpokea Roho Mtakatifu na kakuya na ukampokea.
Basi uwe mtu wa maombi, ndugu yangu mpendwa. Na kitu kingine ngoja nikuoneshe ndugu yangu, maombi ya mtumishi wa Mungu. Unaweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, lakini unaweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia mtumishi wa Mungu, lakini you have to be careful. Tafuta mtumishi wa Mungu ambao ni mchao wa Mungu. Tafuta mtumishi ambayo ana roho wa Mungu. Sio watumishi wote wana roho wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anaweza kutilia mkono na ukapokea Roho Mtakatifu. Lakini you have to be careful. Ni mtumishi gani mwenye unaenda kumwambia akuombee upokee Roho Mtakatifu? Ukikutana na mtumishi ambao ni mtumishi wa giza, nakwambia atakutransfer mapepo. Atakutransfer mapepo ndugu yangu. Atakutilia mapepo. Utasikia kweli, utaanza kutetemeka, utaanza kusema kwa lugha ndugu yangu, utasikia lugha inakuya sawa. Lugha sio problem. Utasema kwa lugha, me ile lugha utasema sio kutoka kwa Mungu. Ile lugha utasema ni mapepo. Ndugu yangu, mapepo ziko zinatabiri, ziko zinasema kwa lugha. Njoo maana uko nasikia malugha mingi sana mule mkanisa, ni malugha ya kutoka kwa shetani. Ni malugha ya kutoka kwa shetani mingi mingi ziko zinaongea. 90% let me tell you, ni malugha zenye ziko zinatoka kwa shetani. Roho Mtakatifu nani shetani kuna malugha zake leo. Watu biko wanaongea malugha za kutoka kwa shetani, bako wanamkufuru Mungu, bako wanamtukana Mungu kupitia nani, kupitia kusema kwa lugha. Kwa nini? Kuna watumishi waliwaombea wakawatilia mkono. Wale watumishi sio watumishi wene wako na roho wa Mungu, ni watumishi wenye biko na roho za mapepo. Sasa wewe unaanza kusema kwa lugha na kuanza kuwatingiza, unafikiri kama ni Roho Mtakatifu. Sasa tafuta mtumishi wa Mungu ambaye anajaa nguvu za Mungu, ni mchao wa Mungu, njo atakuombea. Na tena sasa atakuombea, usiamini kama ule mtumishi mkono wake njo Roho Mtakatifu iko ndani kwa ule mkono. Hapana. Ule mkono sio njo kwenye piko Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuya, anamuyuzi tu ule mtumishi kwa kusema wewe ujazwe Roho Mtakatifu. Anamtumia, kinakuwa kama chombo kiesemeti, kwa sababu ni mchaa wa Mungu, ni mtumishi mwenye na roho wa Mungu. Wakati anakutilia mikono hivi, unaweza kumpokea kupitia mtumishi wa Mungu, anakuombea na unapokea. Biblia inasema katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura yake ya 9 mstari wa 9 mpaka 17, Matendo ya Mitume inasema nini? Acha nikusomee. Matendo ya Mitume inasema wakati Sauli, Biblia inasema wakati Sauli alisurubisha kanisa, wakati Sauli alikuwa anaenda kufata waamini kwenda kuwasurubisha, kuua kanisa, kutesa kanisa. Biblia inasema wakati Sauli alikutanana na Yesu, Yesu akakutana na Sauli, Yesu akampiga kipofu, akawa kipofu, akawa haoni, mwangaza ukatokea. Wakati mwangaza ulitokea, ndugu yangu, akawa kipofu, akaikala siku 3 akuli ya kunywi. Lakini neno la Mungu linatuambia kama Mungu akamwendea mtu alikuwa anaitwa Anania, akamuonesha kumaono, akamwambia Anania, wende umuombe Sauli, kamwombe Sauli. Ndugu yangu, akamwambia kwende muombe Sauli, mutilie mkono. Inakuwa siku 3 Sauli akuli akunywi, iko naomba, kamwombe mkono, kamutilie mkono wako, umuombee Roho Mtakatifu ashuke juu yake ili apokee Roho Mtakatifu. Anania alikuwa shakatala. Anania akasema, ule mtu alikuwa iko nasurubisha, iko na chinja watakatifu, siwezi. Lakini Mungu akamwambia Anania, wende, ule ni chombo chake, chombo changu kiteule. Kile ni chombo changu kiteule, ndakibeba nini? Kitaenda kwenda kufanya nini? Kitaenda kunani? Kitaenda kuhubiri mataifa. Biblia ikasema Anania akatii sauti ya Mungu, Anania akamfuata nani? Sauli, akamwambia Sauli, Mungu amenituma nikutilie mkono ili upokee Roho Mtakatifu. Wakati Anania akamwombea, wakati alimwombea akamtilia mkono wake, pale pale Sauli akapokea Roho Mtakatifu. Sauli akapita na geuzwa kuwa Petro. Petro akageuza kuwa Paulo. Paulo alifanya kazi ya Mungu ya ajabu na kuambia Akaenda mataifa. Na leo kama neno la Mungu linatufikia ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya Paulo, kwa sababu alikuwa ni mhubiri ambayo wamemtuma katika mataifa, ambayo mataifa ni mimi na wewe. Leo tu tunasikia ili neno ni kwa sababu ya Paulo, alifikisha ili neno kwa mataifa ambayo ni mimi na wewe, ndugu yangu. Anania akamwombea, akashusha, akamwombea, akamtilia mkono pale pale Sauli akapokea Roho Mtakatifu na akapita anageuza kuwa Petro. Na tutaangalia katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 14 mpaka 17. Inatuambia hivyo hivyo kama wakati mitume walikuwa wanateseka, kanisa liliteseka, wakati kanisa lilikuwa lilisulubishwa, wakaua waamini, wakawaua, walikuwa wanawakataza wasiabudu, wasiseme jina la Yesu, wasihubiri watu, wasiponye watu, wakakuwa wanawaambia wanyamanze, wakawatesa, wakafunga magerezani. Biblia inasema waamini wakaenda wakaomba, wakamulilia Mungu, wakamwambia Mungu awasaidie, Mungu awajaze nguvu. Wakati walijazwa nguvu, ndugu yangu mpendo, Biblia inasema kama wakapokea Roho Mtakatifu. Wakapokea Roho Mtakatifu kupitia nini? Kupitia kumwomba Mungu maombi ya pamoja. Mtumishi wa unaweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia nini? Unaweza kupokea Roho Mtakatifu kupitia maombi ya watu wengi, kama maombi ya magrupe, kama maombi ya mkanisa. Unaweza kupokea Roho Mtakatifu, ndugu yangu, katika maandiko ya Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari 31 inatuambia kama hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikisiwa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Wakati waamini walikuwa pale, walimulilia Mungu, wakaomba Mungu pamoja. Kisha sasa Biblia inasema Roho Mtakatifu akawashukia, kukawa mtetemeko, wakaendelea, wakafanya nini? Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So unaweza kupitia Roho Mtakatifu kupitia kanisani, maombi ya watu wetu, watu wengi magrupe mko mnaomba, unaweza kupitia kupokea Roho Mtakatifu kupitia katika hizo njia, ndugu yangu. Mkanisa sawa, tulikuwa na sifu, wanatukuza Mungu, unakutana Roho Mtakatifu anashuka. Na Matendo ya Mitume sura yake ya 8 mstari wa 14 inasema aseme, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakapeleka Petro na Yohana, ambayo waliposhuka wakawa wanaomba, wakapokea Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu Kristo. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakati palikuwa waamini katika kule Samaria, walikuwa wameamini Yesu Kristo wakabatizwa, lakini walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Ikabidi Petro na Yohana wakaenda kule Samaria kwenda kuwaombea wapokee Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakatia Paulo na Petro na Yohana wakatia mikono yao wakawaombea, kisha waamini wa kule Samaria wakapokea Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu unaweza kupokea kupitia watumishi ya Mungu wanakuombea, lakini ni watumishi ambao biko na Roho wa Mungu ndani yao. Ndugu yangu mpendwa, ni lazima ukuwe na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kama una Roho Mtakatifu ni bure, ndugu yangu. Mkristo bila Roho Mtakatifu sasa Mkristo bila Roho Mtakatifu si afadhali tu uishi tu mudunia, bakia yako mudunia, ishi yako mudunia, zama mudunia na uenjoy dunia kabisa, na uzame kabisa, uenjoy dunia, sababu hakuna gisi kwa Mkristo hauna Roho Mtakatifu. Hakuna huduma yenye utafanya bila Roho Mtakatifu. Kanisa yenye haina huduma bila Roho Mtakatifu ni kanisa gani na ni huduma gani? Ukikuwa mtu ambayo kanisa kama hakuna Roho Mtakatifu itakuwa ni madhehebu.
Ni madhehebu tu, ni mahali tu watu wanakutanana, ni fasi tu community moja watu wanakutanana. Kama hamuna Roho Mtakatifu ni kama tu fasi mahali, hakuna tofauti na mapati ya ulimwengu, hakuna tofauti na ma meeting ya ulimwengu, ya vitu vya dunia. Ni same thing ndugu yangu mpendwa, lakini munahitaji Roho Mtakatifu mukanisa, na wewe Mkristo unahitaji Roho Mtakatifu. Tubu zambi zako, kiri zambi zako, utamreceive Roho Mtakatifu. Hii wiki ni wiki ya Pentecost. Ni lazima ndugu yangu mpendwa ujue kama naleta hii mafundisho ni kwa sababu kuna watu ambao waliniuliza swali sana, wakaniuliza kama tutapokea Roho Mtakatifu, how to receive the Holy Spirit. Nikasema acha nililete leo mafundisho ya leo juu watu iwasaidie. Utapokea Roho Mtakatifu kama ukitubu dhambi zako. Utapokea Roho Mtakatifu kama uko mtu wa hamu na kiu ya kumpokea. Utapokea Roho Mtakatifu wakati na tena kingine cha niongezee, kukuwa mtu mtiivu, mtu wa kutii. Mtu wa kutii. Utampokea Roho Mtakatifu kama uko mtu wa kutii. Hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu uko mtu ambao unajiinua. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Tusome. Na sisi tu mashahidi wa mambo hayo pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wana omutii. Utapokea Roho Mtakatifu kama uko mtiivu, kama mtu unapenda kusoma neno la Mungu. Utapokea Roho Mtakatifu ndugu yangu kama uko mtiivu. Kama uko mtiivu, uko mtu ambao unasema nilishakapokea Roho Mtakatifu tangu ningali mdogo, tangu ningali kunani, wakati nilikuwa mdogo mie nilipokeaka Roho Mtakatifu, sitapokea tena, sitaki kumpokea tena. Ndugu yangu, unaweza kumpokea Roho Mtakatifu ngali mdogo. Oh, wazazi wangu walikuwaka, tulikuwa Wakristo, tulikuwa Wakristo tangu zamani, niliokoka tangu zamani, nikampokeaka Roho Mtakatifu. Sasa sitaki tena, sitaki mafundisho ya Roho Mtakatifu, sitaki kumpokea. Sikia nikwambie, unaweza kumpoteza Roho Mtakatifu mzuri sana kama uyapata mafundisho. Ni lazima sana, ijalishi ulimpokea Roho Mtakatifu ungali mdogo, ungali mtoto, sijui gisi watu wanasemaka, mimi sitaki. Unapasha kuwa mtiivu ndugu yangu, na ufundisho, kuwe na mafundisho. Ukuwe na mafundisho. Njoo maana unakuta tu mtu alipokeaka Roho Mtakatifu me alishakamwacha zamani, me yeye anajua kama ningali tu na Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, hapana. Kuna mambo ambayo lazima ufanye. Roho Mtakatifu anabakiaka kama wewe ukiishi maisha utakatifu. Unaweza kumpokea ndio sawa, ungali, lakini kama ukiishi maisha ya dhambi, Roho Mtakatifu anakuachaka. Utabakia na ile lugha yako ile ile ulikuwa unasemaka. Ile lugha ulikuwa unasemaga haitatoka, itabakia tu. Na mwenyewe sasa kamata ile lugha kuifanya wewe uiseme, itakuwa ni shetani. Ndugu yangu mpendwa, kama ukiishi muzambi, ile lugha itabakia. Utakuwa unasikia tu unasema kwa lugha kapombe unakunyaka, utakuwa unasikia tu unasema kwa lugha me Zambia uogopi, utakuwa unasikia unasema kwa lugha me usharati njoo wako, utakuwa unasikia unasema kwa lugha lakini bwizi, bongo, buchonganishi, kutetana ni wewe. Kwa sababu gani? Ndugu yangu mpendwa, Roho Mtakatifu hawezi kuwakia na wewe atakuacha. Ndio maana ni lazima ufundishwe noro, ufundani, ni lazima ufundishwe gisi ya kumupakia naye. Ni kweli ulimpokea siku katala, lakini ulimulea naye, uliishi naye, ulibakia naye, kwa sababu Roho Mtakatifu wakati mtu anatenda dhambi anakimbiaka, anatokaka. Wanatokaka naendaka na kuwacha mzuri sana, unabakia vile vile, ile lugha yako itabakia tu na wote ikala tu napokea Roho Mtakatifu, nishakapokea. Ndugu yangu, sikia nikwambie, Roho Mtakatifu mtu anakuwaka na mulea. Uhusiano wa Mungu na wewe lazima uendelee. Njoo maana Mungu iko nataka batu waishi maisha utakatifu, baki maisha utakatifu. Utakatifu ni kila siku, utakatifu sio leo kesho uache, leo leo, hapana. Maisha utakatifu ni maisha ya maendeleo, ni rutine kwa maisha yako, ni kila siku usiku, lala lamuka utakatifu, lala lamuka, tembea mu utakatifu. Njoo Roho Mtakatifu atabakia.
Batu habataki kufundishwa, wanakatala, habataki. Ndugu yangu, mutiifu, mtu mwenye jiinuaki, mtu wa kiburi, Roho Mtakatifu wakuya, mtu mwenye kona kiburi, Roho Mtakatifu hawezi kubakia na we, hawezi. Mtu mwenye utaki kufundishwa neno la Mungu, sie na sie. Kama unasikia leo tuko tunahubiri, ndugu yangu, tulifundishwa tukaikala kumiguru ya watumishi ya Mungu bakatufundisha, ndugu yangu. Kama wewe hutaki kufundishwa, mtu mtaki kufundishwa huko, mtu mwenye kiburi, Roho Mtakatifu habakiagi na mtu mwenye kiburi. Hapana, nilimpokeaga Roho Mtakatifu tangu zamani, ndugu yangu. Njoo maana watu wengi sana wanaweza kuwa miaka 20, 30 bako mubukristu, balizaliwa mubukristu, balikomelea mubukristu. Me ukimuuliza Roho Mtakatifu, ushaka mpokea Roho Mtakatifu, anakuambiaga sijui. Sijui siku gani nimpokeaga. No, it's impossible. Hakuna gisi Mungu akuye kwa maisha yako haujui. Hapana, haiwezekani. Hakuna gisi, haiwezekani. Hapana. Mungu akikia kwa maisha yako utajua siku, saa, dakika, na utajua tu. Sasa wewe uko Mkristo miaka 20, 30, unaikalaka mu Bukristo, bandugu ya baba bazazi yako walizaliwaka mu Bukristo, ulikomalia mu Bukristo, me Roho Mtakatifu haujuagi hata siku yenyewe alikukuyaka. Haujui hata kama uko na Roho Mtakatifu au hauna Roho Mtakatifu. Something wrong with your life. Sikia nikwambie, watu wengi wanampotezaka. Watu wengi wa Kristo wengi wako mu makanisa kule hawana Roho Mtakatifu. Watu wengi makanisa mingi kule ziko mule mu makanisa hakuna Roho Mtakatifu, alishaka toka, alishaka baacha kanisa. Leo wengi sana walimfukuzaka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwagi tena, na Wakristo wengi washaka mfukuza Roho Mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, Roho Mtakatifu ni kitakatifu, akiwezi kuishi na mtu mwenye zambi, akiwezi kuishi watu wa zambi. Hapana. Tena na kingine kitu ngwani kwambie, Roho Mtakatifu hawezi kukuya kama wewe mtu ambaye uko na imani potevu. Imani potevu, imani ya machumvi, imani ya vitambala, imani ya machu, ya vitambala, ya kuvala manguo sijui ya mweupe, sijui kuvala manguo. Hapana, imani potevu, Roho Mtakatifu hawezi kuya kwako. Roho Mtakatifu hawezi kuya kama wewe unaamini kitambala, unaamini kama kuna nguvu ya Mungu iko mkitambala, kuna nguvu ya Mungu iko mule mafuta, kuna nguvu ya Mungu iko mchumvi, kuna nguvu ya Mungu iko mumai. Nguvu ya Mungu haiko mu hivyo vitu. Haiwezi. Ukikuwa mtu wa kuamini hivyo vitu, ukikuwa mtu ambaye unaamini hivyo vitu, imani potevu, ndugu yangu, Roho Mtakatifu hata kuya kwa maisha yako hata siku hata moja hautampokeaka. Ukikuwa na imani za kupenda, uko na ile kupenda mahubiri ya kubarikiwa, ma gospel of prosperity, ndugu yangu, Roho Mtakatifu hawezi kuya kama uko na imani za ile imani za kuinua watu, sijui kushusha watu, maimani mahubiri za kuinua watu, mahubiri za utajiri, za kuinuliwa. Ukikuwa mwa hizo imani na kuambia mafundisho ya bongo, imani za bongo, Roho Mtakatifu hata kuyaka kwako, hakuna siku hata mwata kuyaka. Kuwa na imani potevu hawezi. Na ukikuwa mtu ambayo, ndugu yangu mpendwa, ulishaka tupa msingi wa neno la Mungu, neno la Mungu, uko imani yako haibaze mumusingi wa neno la Mungu, ndugu yangu, Roho Mtakatifu atakuacha, hautakuwa na Roho Mtakatifu. Hawezi kuya mumafasi yenye piko imani potevu, sababu ni Mungu. Hawezi kukuya mumahubiri, muma hiyo ma gospel of prosperity za kuinua watu. Hauwezi maimani potevu ya kuvala manguo sijui nini, manguo meupe. Mimani ziko mingi sana za udanganyifu, ndugu, hautampokeaga Roho Mtakatifu hata siku hata moja kuyaka. Roho Mtakatifu hawezi kuya sababu uko muimani potevu, uko muimani ya kishetani. Hivyo vyote vya mafuta, vya miguu, vya mafuta sijui machumvi, hivyo vyote vya machumvi, vya mafuta, vya manguo, kuamini nguo, kuamini kama munguo njo piko anointing, mwinguo njo piko nguvu za Mungu, kuamini mchumvi njo piko nguvu za Mungu, kuamini kama mumai njo piko nguvu za Mungu, unaamini sio kitambara walikupatia njo piko nguvu za Mungu. Ndugu yangu, hizo imani potevu hautapokeaka Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi kukuya, nakwambia hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu kama uko na imani za hivyo za bongo.
Imani za bongo hauwezi hata kuyaka hata siku hata moja kwa maisha yako. Ni lazima ndugu yangu mpendwa uwe muimani sahihi, imani ambayo ina build mu the word of God, mu Biblia, mu neno la Mungu. Ukiwa na imani ambayo iko potevu, imani ambayo imetoka haiko muneno la Mungu, mu Biblia hii, ndugu yangu, hautampokea Roho Mtakatifu, hawezi kuya. Ndugu yangu, tunahitaji Roho Mtakatifu. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Mkristo unahitaji Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu, ndugu yangu, uko tu kama mpagani, mtu wa kawaida. Sasa tafuta Roho Mtakatifu, tubu zambi zako, kiri zambi zako ndugu yangu, na uziache. Ishi maisha ya utakatifu, utampokea Roho Mtakatifu. Uwe mtu wa hamu, kiu ya kutafuta. Alikwambia atakupatia maji, maji ya uzima. Roho Mtakatifu atakuwa kwa maisha yako, na ukuwe mtu ambayo unatii, ukuwe mtiivu, itika kufundishwa. Watu wengi hawapendi kufundishwa, watu wengi hawataki kufundishwa. Nilishaka fundishwa, nishaka jifundisha, bashaka nifundisha, sitaki watu wote, sitaki wanifundishe. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu kila siku, usiku na mchana. Tunafundishwa na Roho Mtakatifu kila siku. Nakwambia Roho Mtakatifu anatupa vitu vya mpya kila siku, usiku kama vile mchana. Ndugu yangu, ukuwe mtu ambaye una wa maombi, uombe, utamani Roho Mtakatifu akuye. Mko naomba kila siku, mwambie Roho Mtakatifu nijaze, kuya ndani yangu, ikara ndani yangu, ishi ndani yangu, na kutaka muite, atakuya. Ni ahadi, atakuya ndugu yangu. Na utafute mtumishi mwenye kuna roho ya Mungu, mtumishi mcha wa Mungu, akuombeye, akuombeye. Akisha kuombea ndugu yangu, utapokea Roho Mtakatifu. Na ukuwe mtu wa kupenda maombi, uingie maombi, wakikuita mu maombi wende ndugu yangu. Basi Mungu akubariki na kusaidie. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. With that Holy Spirit, nakwambia hautashinda maisha, hautashinda maisha ya zambi. Tunahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu tushindane na maisha ya zambi, tushindane na vitisho vya shetani, tushindane na vita za shetani, tusimame imara ndugu yangu. Basi Mungu akubariki na kusaidie. Mungu akusaidie ndugu yangu. Acha tuombe. Baba, nakuja mbele zako muda kama unaacha ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu Sai, Bwana amesikia neno lako na muombea Mungu, msaidie ashindane na dhambi, msaidie Kristo Bwana majeshi atubu. Sema na watoto wako, zungumza na watoto wako. Mimi naweza kuhubiri Baba, hakuna mtu atanisikia, lakini wewe ukihubiri, sema na mioyo yao, wenye wako wote wananisikia, ili wakupokee Kristo. Wanahitaji Roho Mtakatifu. Watu wengi wamekosa Roho Mtakatifu, kanisa limetoka, limefukuza Roho Mtakatifu, lakini Mungu namwacha huyu mama, huyu baba, huyu kaka, Bwana msaidie, mujaze tena Roho Mtakatifu, aingie tena ndani yake, aikae ndani yake Baba, uingie na mumakanisa, uingie na watumishi na mahuduma ya watu, ili wakupokee Roho Mtakatifu. Baba, nakushukuru kwa neno hii, msaidie huyu mama sasa, wapokee Roho Mtakatifu, washukie Roho Mtakatifu ili washindane na izambi, washindane na majaribu, ili washindane, waishi maisha ya utakatifu. Ndugu yangu, basi Mungu atubariki na tusaidie. Amen.